Unajua wakati niko nje nilikuwa nimemwona Ali anagombana na Aidan. Mimi sikai pale mbele.
Bwana.
Sasa nimeelewa kwa nini.
Umeona shughuli yenyewe
Lakini anyway,
kama harusi.
leo nimekuja kwenye sherehe ya kakaangu Ali. Kama mnavyojua mimi na Ali tumetoka mbali sana. Na bwana, ujue ushakuwa mbunge, jiheshimu. Ah, huyo mtu mfupi. Salama, wewe ndo mfupi peke yako, mkuwe na heshima. Kwa hiyo Ali, ukiachana na historia yetu ya Nainai, kwa maana ndo nyimbo yangu ya kwanza iloni introduce kwenye game, kila mtu nadhani anaelewa. Lakini wakati napitia matatizo yangu ya kiafya, tulikuwa hapa hapa Serena kwenye kamati ya harusi yake, tukatoka hapa tukaenda Chef Pride kula pale. Kufika pale, kwa bahati mbaya chakula kikanikwama. Kilivonikwama, tulikuwa na Ali na Governor Ali Hassan Joho wa Mombasa. Ali akawa kidogo kama ameingiwa na huzuni sana kwa kuona vile ninavyo struggle wakati wa kula, akasema sasa tutafanyaje? Akamwambia governor, najua una madokta wazuri sana Kenya, tunaweza kumsaidia ndugu yetu huyu, manake hii hali imekuwa mbaya sana, anateseka kweli, hata hii harusi yenyewe hana hatara anayo. Kwa hiyo governor akasema okay, akampigia daktari. Kawaida daktari atakwambia njoo nimuone mgonjwa. Ndo safari yangu ya matibabu ilipoanzia pale, na nilipoenda kule nikakutana na operation after operation, operation mpaka leo hii ile story amekufa amefariki, lakini watu wakawa hawaelewi. Lakini nitawaambia kitu kimoja, sosi ya mimi pia kupona kwangu na Mungu kunipa maisha mapya, Ali yuko nyuma yake. Kwa hiyo mimi Ali hata itokee nimemfumania na mke wangu, yani nishamsamehe.
Wacha bwana.
Natania. Anyway, I love you Ali. Twende kwenye track sasa bwana.
Hapana, kuna mheshimiwa mbunge amesimama, na mheshimiwa mbunge toka ameingia hapa hajasimama, kusimama kwake sio kawaida.
Salama amecheka sana, nimekusikia mpaka huku.
Sasa baada ya hadithi yote tumehuzunika pamoja Omari, lakini ile kauli ya mwisho ya Omari, Omari chawa sio chawa?
Bana. Bana, basi chawa tuchezee ngoma inayofuata, au sio?
Tunaenda kuitambulisha track namba 11. Inaitwa Gimme That. Kwa wale wenzangu wasiojua Kiingereza ni Gimme That. Sawa?
Yaani hicho ndo Kiswahili hicho ulichosema sasa hivi.
Sasa kuna watu hawaelewi.
Sawa.
Hata si zamani tukiandika mtihani ili ukumbuke vizuri, wanafunzi unasema pupil.
Wewe Duli anacheka. Unacheka nini? Duli anacheka nini?
Gimme that.
Gime. Hiyo sawa.
Gimme that.